Jungu kuu likitokota ndani ni biriani. Huu si msemo wa Kiswahili, ni mambo nilivyoyaona katika maeneo mengi ya Mombasa, hasa nyakati za Ijumaa, Jumamosi na Jumapili. Na kwa jinsi dhana hii iliyopo kwamba wanawake ndio huchangamkia mapishi ya Mombasa, lakini ukiingia jikoni huenda ukashtushwa na hali ilivyo. Wanaume wamevulia mashati kazi ya upishi na kujitolea kutoa jasho ili kuwezesha majungu kutokota. Fani iliyochangamkiwa zaidi na wazee katika jamii ya Mombasa. Abdurrahman bin Agil amekuwa mpishi tangu mwaka 1988.
Kulikuwa na wedding ya family yetu sisi wenyewe. Kile chakula mimi mwenyewe nikakisimamia pamoja na wenzangu, sababu na tulifaulu pale siku hiyo. Basi kutoka siku hiyo kila mmoja bin Agil bin Agil,
Wazee kama yeye na mzee Ahmed Mbarak ni wazee walio na tajriba kuu katika kazi hii na wanafanya kazi mitaani kupikia sherehe mbalimbali hasa maharusini. Amedumisha upishi katika jiji la Mombasa na hata kuwafunza vijana kufanya kazi hii. Japo ni kazi inaonekana ya kike na wengi, ni kazi ambayo wamesema ni wanaume pekee wanaoiweza.
Hii ni kazi ya wanaume kabisa. Mwanaume anataka awe all round, sio kazi yote tuachie kina mama tu nyumbani. Kina mama kazi yao ni kuandaa chakula cha familia tu nyumbani kiasi, lakini kazi kama hizi ni vigumu. Watu wanasema ni kazi za wanawake, lakini kuanzia mwanzo mpaka mwisho vile tunavyoshughulika, moto, beba, yote inatakana wanaume. Wanaume ndio wenye nguvu, tofauti mume.
kwamba hii kazi mwanamke hataiweza. Hii kazi ambayo sisi tunaifanya sio ya mwanamke, hii kazi ni ya wanaume. Vile nimekuambia kwamba hii kazi ni ya dharubu na si kazi ndogo.
Ikiwa wapishi wengi zaidi Mombasa ni waume, utakuta vijana wa kiume wakitoa jasho kuhakikisha chakula kimeiva barabara. Vijana nao ambao pengine hawajaingilia upishi wa mitaani kama Ali, ameingilia upishi wa kisasa wa mahotelini. Amejishindia tuzo ya kuwa mpishi bora katika umri mdogo wa miaka 23 tu. Anasema upishi si wa jinsia fulani na ni kazi nzuri inayompa mapato zaidi ya kazi nyingine.
Wako wale wengine wataniambia mbona unafanya kazi hii, kwa nini kufanya kazi hii, unaona hii kazi ni ya wanawake. Lakini kwangu mimi hata wakiniambia hivyo hawanipeleki wala hawanirudishi. Mimi naendelea kwenda mbele. Hainitishi shughuli maneno kama hayo. Ukiniambia kama pengine kupika kwa wanawake ama wewe sana sana wapenda kupika makeki, unaona kazi kama hivi. Lakini kwangu mimi kazi ndio kazi ninayoipenda na ni kazi naiona niko sawa kwangu mimi na inanipeleka maisha vizuri.
Ni vijana kama hawa wanaokosolewa zaidi na jamii kwa kushughulika jikoni na hata kubandikwa majina yasiyofaa. Wanawake hasa wake zao wapishi nao wamezoea jinsi waume wao wanavyopendezwa na kazi za jikoni na hata kufanya bora zaidi katika fani hii.
Na alhamdulillah nimekubali kazi hii aifanye kwa sababu hii kazi haswa ni ya wanaume. Mwanamke hawezi kupika mapishi makubwa makubwa, hasa katika harusi, katika matanga. Na siku hizi wanawake wenyewe wamepumzika, wanaweka oda tu harusini, tayari yeye anapikiwa. Ndio unaona watu wa Mombasa siku hizi wana shine kwa sababu wapikiwa wao wajipamba tu na kwenda harusini. Oda yote wanaweka kwa Bin Agil na anawafanyia mapishi yao.
Ya zamani wanawake walikuwa vipi zamani?
Zamani wallahi, ikitokea harusi, watu mwenye ile harusi apata shida sana. Hapa natayarisha bibi harusi, hapa natayarisha wale wageni wake, kulisha wageni wake tabu.
Kwanza wanawake, hebu tuelezee vile
Hiyo ni kazi ya wanawake. Wanaume wetu wa Mombasa hawapiki wao kwa zamani.
Na kuwa na ujuzi zaidi kuweza kuwafunza wengine kama mimi. Ni chakula ambacho kimesifiwa zaidi na jamii hapa kuliko mapishi ya wanawake.
Biriani mara nyingi bana, hakuna biriani siku hizi inayopikwa na mwanamke ndani ya nyumba. Ushasikia wanawake wenyewe twawatukulia take away. Biriani ni hizi za nje za mahoteli. Si meya wa mji huu apenda biriani. Hata wageni kina Raila wenyewe wakija mji huu, Kibaki mwenyewe ala biriani.
Wanao age yao ya kupika chakula chao. Mimi kama nyumbani kwangu ni bibi yangu ananipikia. Kama biriani nazipika kiasi ya kilo 3, kilo 4, bibi yangu anapika. Lakini ikifika kama ile sufuria kilo ya watu 200, Hawezi fikia hapo, ule ni moto mwingi, na mwanamke kusimama na ile mwiko kukoroga ni kazi kubwa, na ni moshi mwingi utamuingia machoni, atakuwa hawezi, na pia utamwathiri kwa afya yake, pia moto utakuwa mchoma.
Na kuondoa dhana ya jamii kuwa kazi fulani za jinsia fulani, kwa jinsi waume hao walivyowajibika kupikia watu katika jamii zao na hata kusifika kwa kazi ambayo awali ilionekana kuwa ya jinsia nyingine. Agnes Penda, KTN Leo Jumapili.